رابعا كفر النفاق.
Naam, na hii ni mbaya zaidi, ukafiri ambao kwa maana ya nifaq, hypocrisy, ubujaja, yani uwinje anaosha Uislamu ndani ya nafsi kafiri. Naam,
وقد عرفه البغوي فقال: وأما الكفر نفاق
naam. Wa amma nakira ya Sheikh.
وأما كفر النفاق فهو أن
Naam, an yuqirra,
يقر باللسان ولا يعتقد بالقلب.
ndo maana yake ukafiri ambao ni wa kwa maana ya unafiki. Udi wa nne ni mtu kukiri kwa ulimi, anatoa shahada, wakati mwingine anasoma Qur'ani, wakati mwingine anafanya dhikri, anasali, lakini ndani ya nafsi yake anasema sio Muislamu. Na huu ndio ukafiri ulikuwa na kina Abdullah ibn Ubayya ibn Salul. Na kwenye zama zetu wapo, kwenye zama hizi tunaishi wapo watu ambao mnasali nao, wanatoa salamu, pengine wameoa watoto zenu, na kwenye mawaidha kama haya ya mashekhe wanakuja si kwa malengo ya kustafidi, ni kwa malengo ya kutafuta nini shekhe atadondosha ima kunako serikali ili aende akamshete. Wapo watu kama hao, na anakupa hoja kwamba yeye anafanya nini, yuko mkazi, anapokea. Wapo wanafiki wallahi, na ndio maana Mungu atawachoma vibaya sana. Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nari walan tajida lahum nasira. Hiyo ni aina ya nne ya unafiki. Naam,
وعرفه ابن القيم بقوله: وهو أن يظهر بلسانه الإيمان
naam, naam. Wayantawi.
وينطوي بقلبه على التكذيب.
Naam, kama alivyosema pia al-Imam Ibn Qayyim, ni pale mtu ambapo anadhihirisha Uislamu kwa ulimi wake, anatoa shahada, anatoa adhana, anakimu sala, wakati mwingine anasali safa ya kwanza, Qur'ani nzuri, lakini ndani ya nafsi yake anapinga ule Uislamu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala, la kwanza, ili Mungu atuhesabu kunako matendo yetu, atatizama nini? Nafsi. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila ish? Ila qulubikum. Mungu atizami miili yenu wala sura zenu mkuwapa thawabu au dhambi, lakini anatizama nini? Roho zenu. Kule kwenye roho anatafuta nini? Anatafuta nini? Anatazama kinyamanyama, damu kama inatembea, hypertension kama imepanda. Anatizama nini? Ikhlas, nia. Anatizama nia yako we mpaka kukaa hapa, nia yako nini? Maana kuna mtu anakuja kwenye darasa, sina pa kwenda, sio hapo bana, hivi sina pa kwenda, kumbe kuna darasa hapa, sina pa kwenda, acha nikae zangu hapo. Kaka, upati thawabu hata moja. Si hauna pa kwenda, ndio maana umekaa, haupati hata moja. Lakini kuna mwingine acha nenda kwenye darasa, hata kama yenyewe anatolewa hautastafidi, yani hautafaidika nayo, hautaelewa, labda uslubu wa shekhe kwako hauzoei, lakini madama nia yako ni kwenda kwenye, unapata thawabu. Innamal amalu, watu wachunguze sana hii, wachunguze sana. Ndio maana kila siku nasema ukienda hata msikitini kwa kusema acha nikalale, nimesha sali dhuhuri, acha nikashigame, labda ni mwezi wa Ramadhani, saumu imekukamua, tia nia ya itikafu, acha nikakae itikafu msikitini baina dhuhuri wal asri, unapata thawabu za mutakif. So itikafu haina muda muhaddad. Kwa hiyo kusema tu hivi sina pa kwenda, acha nende zangu tu msikitini, hii zako tu hizi, haupati kitu. Sawa jamani, alhamdulillah. Miongoni mwa faida ambayo niliipata jana nikaona na nyinyi niwafikishie ni watu mnapokuwa mmejikutana mko nyumbani, sala ilishasaliwa msikitini ya jamaa, alafu mko nyumbani zaidi ya watu wawili, mkaona acha na sisi tusali jamaa. Sio lazima mpaka mkaisalie msikitini kwenye ile sala iliyowapita ambayo haikuwapita kwa maksudi, inajuzu hata kuisalia pale nyumbani. Dalili ni ile ile hadithi, kwa sababu Mtume alisema salatul jamaa ma dhakara fiha almasjid wa inma dhakara fiha aljamaa. Hiyo ni akili yako wewe. Sala ya nini? Ya jamaa, kwa wale ambao itawapita sio kwa maksudi, sio kwa dharau. Maana kuna wengine hapa tumeenea jamaa hiyo hata mkisali haimo, lakini labda kuna dharura imetokea, kama hali zinazotokea hivi mara nyingi. Kuna watu wanaenda kupanda bisi, anajua nitawahi sala, anafika kwenye are bisi haiwezekani, na hata akisema hata nitoke nirudie msikitini, Ana tena sintawai, inawezekana eh? Lakini mnapokuwa mmeingia mbisi, mnaenda labda nyumbani au mnakoishi, mmeenea ile idadi ya wawili watatu. Usiseme yule akomolee chumbani kwake na wewe chumbani kwako. Itaneni kama ni barazani, kama ni uwani, msali nini jamaa, ili mpate daraja 20 na ngapi? 27. Alhamdulillah. Naam. Wanifaq nawan.
أكبر وهو أن يظهر صاحبه الإيمان،
Naam, wa huwa an yudhhira sahibuhu al-iman, wa huwa fi al-batin ايش?
وهو في الباطن منسلخ من ذلك مكذب له.
Mukadhibun lah. Naam. Nifaq kama tulivyosema kabla huko, unafiki kwa aina mbili. Kuna unafiki mkubwa na mdogo. Unafiki mkubwa ndio nimesema ni pale mtu ambapo anadhihirisha uinje wake, anadhihirisha kama ni Muislamu, anadhihirisha kama ni mwaminifu, lakini ndani yake, ndani ya moyo wake hana cha imani hata ndogo, bali anapinga kabisa Uislamu. Mungu atulinde tusi miongoni mwao. Na hii ndio inaitwa an-nifaqul i'tiqadi, nifaqi ya kiitikadi, kwa sababu itikadi nafasi yake ni wapi? Ni moyoni. Kwa hiyo anakuwa ameficha kule ukafiri, uinji amedhihirisha Uislamu. Na hii hukumu yake huwa mukhriju min milla, mtu kama huyo tayari anakuwa sio Muislamu, bal wa mujibu lilkhulud fi darki al-asfali min an-nar, na akifa mwa hiyo hali ya hivyo, winji anaonyesha ni Muislamu, ili hali ndani ya nafsi yake haukubali Uislamu. Akifa mwa hiyo hali ni kwamba ataishi motoni milele bila kutoka. Na aya ndio hiyo hapo, Mungu anasema innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar walan tajida lahum nasira, hakika wanafiki watakuwa chini kabisa mwisho wa moto wa jahannam na watu pata kitakacho oko. Wa asghar,
والنفاق في الأعمال مثل
naam, ama unafiki mdogo huyu unaonekana ni unafiki ambao unapatikana kunako matendo, mfano kama nini?
الكذب.
Kusema uongo. Kusema uongo ni unafiki pia, na ndio maana Muislamu hawezi kuwa muongo, mwaminifu hawezi kuwa muongo, lakini Muislamu anaweza kuwa muongo. Aliulizwa hilo swali Mtume wetu Muhammad, Mtume ndo aliulizwa ayazni almu'min, hivi inawezekana mwaminifu wa kazini? Mtume akasema kad yazni almu'min, inawezekana, inaweza kutokea mwaminifu akazini. Ayasriku almu'min, inawezekana mwaminifu akaiba? Akasema kad yasrik, inawezekana, inaweza katokea akaiba. Sio naibaga tu wako waamini wengi wanaibaga vile mnataka vigavu na nini, siwezi ne. Lakini alipomuuliza Mtume ayakdhibu almu'min, hivi mwaminifu anaweza kusema uongo? Akasema la yakdhibu almu'min, almu'min ya rajul la yakdhib, mwaminifu mwenye imani hawezi kusema uongo. Kwa nini kwenye uongo Mtume alikataa? Kwenye wingi akasema inawezekana, kwenye zina inawezekana. Zina na uongo ukitumia akili sasa, mantiki, kipi kizito? Zina bila shaka, si ndio hivyo eh? Zina ni zito kuliko, tunakubaliana. Mungu awasamee na wazidishie akili ya ziada. Uongo ni mzito kuliko zina. Dalili? Naam. Jazakallahu khair. Mtu anafikia kuzini ameanzia, hakuna mwanarukia Sheikh, isipokuwa mbakaji. Maana wabakaji wako hiyo sasa ni exception, lakini wazinifu uongo, wazinifu wote wanajua misamiati ya kudanganya. Ndio lile amesema kijana yani. Kwa hiyo ukifunga huu mlango huku, haya yote alisema Mtume hautafika. Ukiwa mkweli huku hautadanganya binti wa watu abadan. Kwa hiyo hautazini, hautaiba, hautalewa huku huku. Na siku Waislamu watakuwa ni wakweli, dunia mtaihukumu. Na kama tunashindwa kuihukumu ni juu wengi ni waongo, ila man rahima rabbi, isipokuwa wachache ambao Mungu amewarehemu. Naam. Kwa hiyo huyu ni unafiki mdogo, mfano alkadhib wa ikhlafu alwa'd, kama alivyosema Mtume, na mtu kutotekeleza ahadi ni moja miongoni mwa unafiki. Namwahidi mtu kitu alafu utimize. Na vile vile khiana, unaaminiwa, bwana niwekee simu, alafu Kwa simu mfikishie mtu fulani, afu anakuja kumwambia ilipotea. Wako watu kama hao. Mungu atulinde na kama hizo. Naam, kwa hiyo iko aina nyingi. Naam, ama ya kubaki mtasoma ni vyepesi inshallah. Tusome hiyo ya tano, ni muhimu pia. Kufru al-irad.
خامسا كفر الإعراض.
Naam.
قال ابن القيم في تعريفه: وأما كفر الإعراض فأن يعرض
Naam. Bisam'ihi
سمعه وقلبه عن الرسول صلى الله عليه وسلم لا يصدقه ولا يكذبه.
La yusaddiquhu wala yukadhibuhu wala yuwalihi wala yuaddihi. Naam. Nini maana ya irad? Tulisema irad maana yake ni kukengeuka. Kukengeuka. Sheikh Ibn Qayyim amesema ni pale ambapo mtu anaambiwa habari za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam au habari za dini au Mungu amesema, kisha matokeo yeye anakaa anasikiliza, baadaye la yusaddiqu, hakubali, yani haonyeshi kukubali, na vile vile wala yukadhibu, na haoneshi kukataa. Wewe ulimueleza, unakaa unajiuliza, na jamaa ameitika au amepinga, ameelewa au hakuelewa, kakubali au hakukubali. Kuna watu wako hivyo, na wakati mwingine hata ukimuuliza yeye anakuonyesha tu, anakuambia nimekusikia, hajibu kama nielewa, nimekusikia. Hii ndio dini shekhe, huu ndio Uislamu shekhe, nimekusikia. Wako watu kama hao, matokeo haendi sambamba na mtume wetu Muhammad, hayatii katika yale matendo, na vile vile wala yuadii wala hampigi vita. Wako watu kama hao, yaani wewe mwenyewe unajiuliza, huyu tunao watu naye, hakuoneshi kama anawachukia wala hawaoneshi kama mko naye pamoja. Sasa anakuwa yuko wapi huyu? Kuna wengine ni mudhabidhabina huyu, maanake hayuko huko wala hayuko kule, na moja kwa moja ni mnafiki, na huyo unafiki ndio kufru al-i'rad. Mwenyezi Mungu atulinde tusiwe katika hali kama hiyo. Ya sita,
كفر الشك.
Naam.
نقل أزهري عن الليث أنه قال: الشك ضد اليقين.
Naam, kuna ukafiri ambao ni wa shaka pia, na neno shaka maana yake kinyume chake ni yaqin, kama alivyosema Al-Azhari ni yaqin. Ama Ibn Qayyim akasema nini?
ألا يلزم بصدق النبي صلى الله عليه وسلم
Wakadhbihi
وكذبه بل في أمره.
yashuku Naam, wako watu kama hao, yaani azimii kumkubali mtume yoyote wala kumpinga, lakini anakuwa tu na shaka, kama hivi inawezekana huyu akawa ni mtume kweli huyu, lakini pengine maana hivi anavyofanya inawezekana ikawa ni, lakini hapana, labda ni ujanja wake, labda ni bahati zake. Na watu kama hawa pia wapo. Mwenyezi Mungu atulinde na hali kama hii. Kikubwa ni Mungu atujaze imani katika vifua vyetu na tusiwi na shaka katika hasa mambo mawili makubwa. Usiwi na shaka na Qur'an au habari yoyote ambayo imethibiti kwamba ni habari imetoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yaani ukishaambiwa hadithi ni sahihi, hata kama akili yako haielewi, laumu akili yako, lakini usiwi na shaka na nini na nasu. Ndio walivyokuwa masalaf saleh walio tutangulia, walipokuwa wanaelewa kwamba Mwenyezi Mungu ana mikono, hawakutaka kujua iko aje, inafanana aje, anayo anaamini hivyo, anaishi hapo, ili pasiingie ndani yake nini shaka. Maana ukianza kutumia akili zako kama ya kwangu kama nini, utaharibikiwa. Kikubwa ni kulani shaitani, usiingie katika hali kama hiyo. Mwenyezi Mungu atujaze imani inshallah. Inshallah tutoe azana alafu tujibu maswali.